Hamisi amepata nafasi ya kutuambia. Sasa imefika nyakati, Hamisi anasema hakuna amani tena katika familia yetu. Yaani hakuna amani kwa sababu wazazi, ndugu wanataka mimi nimuoe huyu mwanamke. Lakini mimi nimempa onyo, nikamwambia sitaki ufanye chochote. Yaani sitaki unisaidie chochote mimi. Mimi sitaki. Mimi nitafanya shughuli zangu mwenyewe. Habari ya kusema sijui nikusaidie kufua, nikusaidie kufanya hiki na kile, Hamisi anasema mimi nilikataa, sitaki. Hamisi anasema mama na baba hawakutaka kuelewa chochote. Na hizi ni nyakati ambazo mimi niko hapa kijijini kwa sababu sasa bado sijapata kazi. Nipo tu hapa kijijini. Ndiyo. Hamisi anasema mimi sikutosheka tu kukaa hapa hivi na kuendelea kuyasikia mengi ambayo hakuna mtu anayesikiliza hisia zangu. Kakaangu yeye kidogo anasikia, yani nikimwambia kwamba mimi mbona mawasiliano yanaendelea, mimi na yule mpenzi wangu ambaye yuko Dar es Salaam, msichana ambaye yuko Dar es Salaam ndio mwanamke ambaye mimi ninampenda, tuna mipango, tuna malengo, ndio kaka, tunawasiliana, lakini kaka yeye ananielewa, lakini kuna wakati anaungana na wazazi kwamba huku kwetu ndo sahihi zaidi kuoa mwanamke, ametafutwa na wazazi, ndio mwanamke sahihi zaidi, huyu mwingine hatumtambui. Hamisi anasema mimi nilienda moja kwa moja mpaka kwa shangazi. Sasa huu ni upande ambao mara nyingi sana hauna nafasi na sisi. Yaani nikizungumza mara nyingi upande ambao wanawasiliana sana kwa ukaribu ni upande wa mama. Yaani namaanisha ndugu wa mama. Alipotokea mama ndio mara nyingi sana kuna ushirikiano, lakini upande wa baba umetengwa sana, yani wametengwa sana, hasa mashangazi. Umetengwa sana. Basi mimi mara nyingi sana huwa nafikiria hiki kitu, lakini siku hii mimi nimefunga safari nikaenda mpaka kwa shangazi. Shangazi alishaniambia mambo mengi. Alisha kuniambia kuwa vitu ambavyo vinatokea, mamangu mimi ni mtu ambaye anajihusisha na imani za kishirikina kabisa, kwamba yeye ndo anahusika kumtoa kaka, yeye ndo kila kitu. Siku hii nimeenda kwa shangazi, nikamwambia shangazi, nashukuru mimi nimerudi salama. Shangazi akasema hata zawadi? Nikamwambia nimerudi, lakini shangazi, hata hakuna usalama wote katika familia sasa hivi, hakuna amani. Unajua shangazi, mimi nilivyoenda Arusha kusoma, mimi ni kijana, nilikutana na mwenzangu na tukapendana sana, na tuna mipango ambayo shangazi tumeiweka. Lakini shangazi, cha ajabu mimi nimefika huku nimekuta kuna mwanamke ametafutwa. Nikaambiwa huyu ndio mke wangu, tena naambiwa nioe mapema, yani hata kabla ya kazi nioe, eti kwamba nikimwoa mwanamke huyu milango ya kazi itafunguka, yani itafunguka, eti nitapata kazi. Shangazi, hili limekaaje? Shangazi akaniambia, hata nitakachokwambia Hamisi hutakielewa mwanangu, maana ndo umekuja kwa mchawi, maana huku kwetu ndo panaonekana kwa wachawi. Mama yako yeye anajiona yuko sawa kabisa, amemfanya babako hata sisi ndugu zake hataki tena kututazama, hata kuja huko. Sisi ndo mnatuita sisi wachawi, wakati mama yako ndo kubwa la wachawi. Nikawa namtazama shangazi, naambia shangazi, lakini vitu mara nyingi umekuwa ukivizungumza. Mamangu tumeishi naishi na mama muda mrefu, mamangu, mbona hivi vitu unavyoongea shangazi sikuwahi kuvihisi hata kwa mama.
Shangazi akaniambia kitu. Akaniambia hata mwanamke unayetafutiwa, hata watu ambao unatafutiwa wewe tayari ushapigiwa hesabu, na hapo ulipo tayari wewe umeshapigiwa hesabu. Unatafutiwa watu ambao wakufanana uweze kuendana nao. Mamako ni mtu hatari sana. Mamako ni mtu hatari. Kama ameweza kuipindua akili ya babako, sisi ni mashangazi zako eti. Sisi ni mashangazi zako. Lakini tazama, sisi hata siku moja, hata marehemu kaka yako alishawahi kuzungumza hiki kitu, akasema hatokaa akae mbali na sisi. Vitu vingi tulikuwa tunamwambia, tulikuwa tunamgusia, mamako sio mtu mzuri kabisa, mamako sio mtu mzuri na hana mpango mzuri na wewe pia. Nikamwambia shangazi, inawezekana mtu kumdhuru mtoto wake? Shangazi akasema inawezekana, kwa sababu mamako kule anatumwa. Nikamwambia shangazi, wewe unajuaje? Wewe hivi umevijuaje wakati unasema wewe sio mchawi? Wewe umevijuaje? Shangazi akaniambia, mimi nimekaa na mama yako, kuna vingi ambavyo mimi nilivigundua, tulivigundua. Wakati mama yako amejifungua mtoto wake wa kwanza ambaye ni marehemu kakako, mtoto wa kwanza kabisa, mtoto mkubwa, sisi tulikuwa karibu kumhudumia mama yako na familia yote mama yako aliyotokea ina mambo haya ya kishirikina, ina mambo haya kabisa. Wakati namuhudumia, kuna vitu vingi tulivigundua. Kwanza kabisa, kakaako ilitakiwa afe hata kabla hajawa mkubwa, yani alivyozaliwa tu. Tunakumbuka alikuwa amefikisha kama miezi miwili, alikuwa anapigiwa hesabu, ilikuwa anatakiwa apelekwe kwenye sadaka. Sadaka. Sisi tulipambana sana, tuligundua hivi vitu na tukamwambia wifi, mtoto huyu akiumwa hata mafua, kila kitu kitakuwa bayana, utatueleza. Hiki ni baada ya kugundua mamako na mama yake, yani bibi yako, ni washirikina na mama yako kapewa mikoba. Kwa hiyo hiki ni kizazi kinaenda kizazi kwa kizazi, kizazi kwa kizazi. Sasa unatafutwa wewe. Shangazi aliongea, mwisho shangazi akashindwa kuendelea. Shangazi alipatwa na uchungu akawa analia. Shangazi akasema, nakumbuka sana siku hii. Shangazi akaniambia, hata kakaako tunajua chanzo cha kifo chake. Kakaako ameuliwa kabisa, maana alikoswa akiwa mdogo. Maskini wakaja kumpata akiwa mkubwa. Ameacha mtoto mzuri, maskini kaka wa watu. Mamako mbaya sana, mbaya mamako. Nikamwambia shangazi, akasema mimi niko tayari kama anayokueleza hapa ukayaseme, ukazungumze chochote, hatumuogopi tena mamako, hatumuogopi tena, pamoja na ubaya wake hatumuhofu tena. Maneno mengi shangazi alizungumza siku hiyo, mimi ninabaki tu masikio, yani ninasikia vitu vinawasha masikioni, ninasisimka, vitu vizito shangazi anavizungumza. Shangazi akaniambia, Hamisi, unatafutwa kabisa, unatafutwa. Tazama mlivyobaki wachache. Mama mwenyewe ndo anawala nyama. Maskini kaka yetu hajui chochote, yani baba yenu hajui chochote. Yeye mwenyewe ashatengenezwa. Ndio maana kila kitu anaitikia tu. Anaitikia tu. Anaitikia tu. Natamani damu ya baba yako ungeipata wewe. Nikamwambia kivipi? Shangazi akaniambia, unajua damu ya babako imeonekana mbaya, ndio maana babako hajachukuliwa mpaka leo. Mimi naamini hicho kitu. Kwa Kwa sababu kwa nini wahamie kwa watoto? Hivi unajua tumezika babako mwenyewe, msiba wa kakako alilia sana, akawa anasema atakuwa ni mtu wa kuzika mpaka lini? Atakuwa ni mtu wa kuzika mpaka lini? Tazama, inasikitisha. Usinitazame tu Hamisi, sijui utafanyaje. Ondoka hata hapa kijijini, kafanya mambo mengine, katafute amani na huyo msichana unayesema yuko huko mjini, huko Arusha. Kuwa naye huyu mwanamke ambaye umetafutiwa wewe, kama si msichana wa kichawi huyu, sijui. Kuwa makini sana mwanangu. Shangazi alizungumza na mimi vitu vingi, na huku ni mbali, ni mbali sana. Muda ulisogea. Shangazi akasema angalau usichelewe. Na mimi nikamwambia shangazi, mimi nataka niende, lakini sidhani kama nitakuwa na muda mrefu hapa kijijini. Mengi sana umeniambia, mengi sana nimeyasikia. Shangazi akasema uende na uendelee kufunguka. Unajua sisi tunakupenda sana. Tunakupenda sana. Sisi mashangazi zako, hata baba zako wadogo wanakupenda sana, kwa sababu wewe utakaa hapo kwenu, hutokaa muda mrefu bila kufika kutusalimia. Lakini watoto wengine wanatupandisha sisi vioo, yani hawana mpango na sisi, na wakati tunajua vingi sana. Nawaambia kabisa mtajikuta mnaisha wote. Nyie jichimbieni tu. Nikamwambia sawa shangazi. Hamisi anasema ninapoyakumbuka haya moyo wangu unaumia sana. Unapoyasikia haya ni maisha halisi ambayo mimi nimeyapitia. Ni maisha ambayo mimi yananiuma sana nikikumbuka nilikotoka kabisa. Hamisi anashare nasi. Hamisi anasema mimi nilifika nyumbani na kama kawaida, siku ilikuwa ni siku ambayo mimi nilishangaa sana. Si kawaida majira kama haya huyu msichana kumkuta hapa mazingira ya nyumbani. Unajua ni giza tayari. Yaani ni majira kama ya saa 2 usiku yuko hapa. Mimi ndo nafika hapa namtazama tu. Yuko hapa nje. Nikamwambia wewe, mpaka saizi uko hapa kwetu unafanya nini? Ulivyovifanya si vimefika kikomo, jua limezama, haya nenda kwenu. Haya ondoka. Mama akatoka ndani. Nakumbuka sana siku hii. Mama akasema unamwambiaje? Haende wapi? Haende wapi? Huyo aondoke. Haya. Chumba, mlango unaoingia naye anaingia. Huyu leo aondoke. Maana tunaona tusubiri hapa chereko chereko hazifiki tu. Sasa leo utake usitake utalala na huyu binti. Nikamwambia mama, mmesema huyu ni mwanamke wa kwangu, mmenitafutia. Mama akasema ndio. Mkasema kwamba huyu mwanamke ananifaa. Mama akasema ndio. Sasa mama, huoni kama hapa ni mapema sana? Huoni kama namvunjia heshima msichana? Yaani hatujafunga ndoa, nilale naye? Hata kwa kuwa wamemruhusu vipi? Mama akaniambia, yani wewe kuzungumza maneno, wewe ulikuwa unakataa wewe. Sasa sisi tufanyeje? Tufanyeje? Hivi ninavyokuambia, tumeshapambana, tukapambana na tena na tena, haudaiwi chochote, tushalipa kila kitu, hata mahari tushakulipia. Hapa ndo uchukue mzigo wako na leo utalala naye. Nikamwambia mama, haitawezekana. Sikujipanga kwa hilo. Akili yangu sijaruhusu kwenye hilo. Na pia mama, huyu sio chaguo langu. Baba akatoka. Akamwambia, yani akawa anazungumza na mama. Akamwambia mwache Hamisi, mwache akapumzike. Na huyu binti akalale chumba kingine, kwani ulazima walale pamoja au si bado? Mama akamwambia nyamaza, mahari tushatoa, bado nini? Bado nini? Wewe unataka niponyoke tena Hamisi? Yaani aje hapa aondoke aende huko mjini, huko Arusha, aniponyoke mimi? Huu usiku lazima alale, na huyu ashajiandaa kwa ajili ya hilo.
Mimi nimebaki hapa namtazama. Nikamwambia mama na baba, yani nawaheshimu sana wazazi wangu. Mimi siwezi kulala na huyu binti usiku wa leo. Sitaweza. Haya, we nenda kwenu. Ondoka hapa. Mimi nikawa namzungumza sana huyu msichana. Ondoka. Huyu binti akasogea mpaka hapa nilipo. Akasema hii sio kazi tu ambayo mama yako kasema. Mimi nipo hapa kwa sababu. Nikamwambia kwa sababu gani? Ni kwa sababu nakupenda. Alafu kuna mengi mazuri mbele yetu yapo. Nikawa namtazama mama na tabasamu. Nakumbuka sana hii siku. Hii siku ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu. Kila napoikumbuka ilikuwa ni siku ngumu sana. Nakumbuka binti alinishika mkono. Yaani ananishika mkono, ananiambia twende, twende tukapumzike Hamisi, twende. Mama anasema mambo si ndo hayo sasa. Na wewe umeshikwa mkono, nenda sasa, upo kama kondoo. Unatazama tu chini, ndo uende huko. Yaani unajua unaweza ukasikia mwili unasisimka. Yaani mwili wangu ulisisimka kiasi cha kwamba hata nashikwa mkono nashindwa kabisa kukataa. Unajua wakati nabishana na huyu binti mwanzo kabla mama hajafika, yaani nilikuwa namwambia toka, yani nafanya naongea kabisa kwa vitendo. Mama alipofika pia nilikuwa ni mkali sana. Lakini muda ulivyozidi kwenda, napozidi kubishana na mama, mwili wangu ulikuwa unazidi kusisimka, nahisi kuishiwa nguvu. Yaani nahisi kuishiwa nguvu. Kiasi cha kwamba huyu binti akanishika mkono, ananivuta. Yaani ananivuta, ananipeleka kwenye chumba changu. Hiki chumba ni cha kwangu mimi. Hiki chumba ni cha kwangu. Lakini huyu binti ananivuta, ananiambia twende bwana, twende tukapumzike. Mama anazungumza. Anasema ndo utembee haraka sasa, na wewe unavutwa kama kondoo, unaenda tu umetazama chini. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Hamisi. Hamisi anasema, mpendwa rafiki, hii ni simulizi tamu sana, ni simulizi nzuri sana. Unapoendelea kuifuatilia kuna mengi ya kujifunza, kuna mengi ya kuendelea kuyapata na kujua mengi zaidi ambayo Hamisi anashare nasi. Hamisi anasema, nimefika, yani mimi najikuta napelekwa tu mpaka tukaingia kwenye hiki chumba. Sasa hiki ni chumba changu. Hamisi anasema wala huwezi kudhania kilichotokea. Yani ni kama vile mtu fahamu imetekwa, yani sijui chochote kinachoendelea. Lakini nakumbuka sana yalipofika majira ya asubuhi. Majira ya asubuhi mimi nimetazama, yani nipo hapa kitandani, nipo na huyu binti, nipo na huyu msichana, tena tupo kabisa, yani tupo kabisa, yani tupo faraga, yani tupo kabisa, yani hapa ni kama watu ambao ni wanandoa kabisa, yani tumelala, tupo, nguo ziko mbali na sisi, tupo hapa kitandani. Hamisi anasema kiukweli nijisikia vibaya sana. Mimi nikamshtua, nikamwambia wewe, mpaka saizi upo hapa kwetu? Nakumbuka binti akatabasamu akasema, Hamisi, yani leo najisikia fahari sana. Yani nitaenda nyumbani huku ninaongea mwenyewe njiani. Chezea msomi wewe. Yani mimi leo nipo na kijana msomi. Usiku mzima nipo na kijana msomi. Nakupenda sana. Sasa sisi ni mke na mume. Yani unaniuliza swali kama hilo eti nipo hapa mpaka sasa hivi nafanya nini? Mimi sasa hizi nitaenda nyumbani tu kuchukua nguo. Mimi ndo nishafika hapa. Huyo binti anaongea, mimi ninapata hasira, ninachukia. Ninamtizama tu. Nikamwambia una matatizo. Una matatizo, una kichaa wewe. Huyo binti akaniambia kwa ajili yako nitakosa kichaa. Tena ninacho kichaa cha mbwa. Kwa ajili yako Hamisi ninavyokupenda. Sio kichaa tu, ninacho cha mbwa. Yaani nimeshachanganyikiwa.
Ananijibu, basi mimi namtazama, nachukia kweli kitendo ambacho kimefanyika. Nikamwambia hivi, kitu ambacho kimefanyika mimi najua kabisa si kwa akili zangu. Huyo binti akashtuka. Akaniambia unashtuka? Si kwa akili zangu. Si kwa akili zangu. Mimi nasikiaga tu mabinti wanalalamika kwamba sijui wameingiliwa kwa nguvu pasipo ridhaa zao. Na mimi pia nikienda sehemu nikilalamika kwamba imetumika nguvu, mimi sijawahi kukupenda hata siku moja kwenye maisha yangu. Na kama sijakupenda, kwa nini kimefanyika hichi kitendo ambacho mimi hata sikuwa na maridhiano nacho? Kwa nini? Huyo binti akaniambia, kwa hiyo nataka kusema kwamba we mtu mzima, mwanaume kama wewe, kwamba wala hujajua chochote au hujafurahi na chochote. Mimi nilinyanyuka nikaondoka zangu, nikatoka nikajiandaa nikatoka zangu. Lakini niseme ukweli, hapa pamekosa kabisa furaha, pamekosa amani, moyo wangu unauma sana. Nilitoka nje nikawa natafikiria na tafakari tu, nasema hivi, kwa nini nimefanya hichi kitendo? Kwa nini imekuwa hivi? Ni kwa akili zangu? Hapana, haikuwa akili zangu. Kwa nini yametokea haya? Hamisi anasema mimi moyo wangu unauma kwa sababu katika mahusiano yetu sikuwahi kujua hata siku moja nitamsaliti mpenzi wangu, tena pasipo kujua. Lakini vile vile hata mpenzi wangu huyu msichana Arusha hakuwahi mimi kunifanyia ubaya wa kiwango hiki. Lakini kwa nini kwangu mimi imewezekana hiki kitu? Unajua mtu ambaye ametenda dhambi, kuna namna ambavyo unasikia nafsi yangu inapata majuto, inapata maumivu. Najisikia kabisa ni mkosaji, ni sikumtendea haki. Pamoja na kwamba tuko mbali mimi na mpenzi wangu, lakini sikumtendea haki. Niko nje na tafakari. Hamisi anasema nimekosa amani kabisa, nimekosa furaha kabisa kabisa kabisa. Hata nikapata nafasi ya kuzungumza na kaka, nikamwambia kwa nini imekuwa hivi? Hata we kakaangu hukugundua chochote, hukuhisi chochote ambacho kitatokea? Kaka kaniambia mimi hata sikugundua chochote. Nilipata nafasi pia kuzungumza na ndugu zangu wengine hapa nyumbani. Nikamwambia jamani, kitendo ambacho kimefanyika, kwa nini hamkuniambia? Nakumbuka ninaye dada yangu hapa akaniambia, unajua kitu ambacho kimefanyika, sisi wenyewe tulishangaa kwa sababu hata kaka yako mwenyewe pia aliambiwa akupishe, kwa sababu iko chumba cha kwenu nyie wanaume, lakini ukimwambia kaka yako mwenyewe atakwambia alipoenda kulala jana. Si tulishangaa kwa sababu si kawaida hata huyu mwenzako kukaa mpaka saa hizi saa 2 usiku jana yupo tu, na sisi tunajua kwamba huwa anakujaga na kuondoka, mipango ilikuwepo ni ya harusi. Nikamwambia dadangu mwenzangu yupi? Mimi mwanamke nishasema simpendi. Dadangu akanitazama tu akatingisha kichwa. Hamisi anasema unajua, unapoyasikia haya, ziko familia nyingi sasa hivi zipo katika wakati mgumu. Na Hamisi anasema kwa nyakati hizi sisi elimu ilikuwepo, yani kulazimishiwa mwanamke ilikuwa ishaanza kupitwa na wakati. Kwa hizi nyakati ambazo mimi nipo tayari nimekuwa kijana ambaye natakiwa kuwa na mwanamke, lakini tayari kwa kijiji chetu sisi sio kwamba eti ndio desturi yetu kulazimishiwa mwanamke, yani unakuta wazazi wanakutafutia mwanamke. Hii ilikuwa ishapita muda mrefu sana. Ni nyakati ambazo watu wanapoenda mijini wanaleta wanawake wanaowapenda kuwatambulisha huku. Hata mabinti pia huleta watu wao wengine kuwatambulisha huku nyumbani. Lakini mimi nashindwa kuelewa kwa nini mama na baba, sana sana mama, ameshikilia bango lazima nimuoe huyu msichana, hata kutosikiliza hisia zangu. Hamisi anasema niliendelea kuwasiliana na mpenzi wangu, tunaweka mipango tu, lakini nakumbuka siku moja mpenzi wangu akaniambia, Mimi tayari kuna kitu cha kufanya kimepatikana. Natamani sasa uweze kufika au kuja Arusha. Mimi nikamwambia nitafanya hivyo, lakini mimi nitaishi vipi pasipo chochote? Mpenzi wangu akaniambia, mimi ninachokuhitaji ni wewe tu. Utaishi, utaishi Hamisi, nataka uje, nimekumisi sana na moyo wangu unapata mashaka sana kukaa mbali na wewe. Maneno matamu, maneno mazito kwangu mimi, maneno haya nayaita maneno matamu na nayaona ni maneno matamu kwa sababu nayasikia kwa mtu ninayempenda. Hata kama anaongea sentensi yenye maneno matatu au mawili, lakini mimi kwa sababu ni mwanamke nayempenda, ni mtu ambaye ndipo moyo wangu ulipogota, basi mimi nayaona haya kuwa ni maneno matamu, ni maneno sahihi kwangu. Na nikasema lazima mimi nitaondoka, lazima nitaondoka hapa pasipo kumwaga mtu yoyote kabisa. Kuna vingi shangazi amevizungumza, pengine vingine naanza kuvihisi na vingine naanza kuviona kimoja kimoja, taratibu naanza kuviona kwa akili zangu mimi Hamisi, kijana msomi. Ukiniambia kilichotokea, eti nimejikuta asubuhi tayari nipo na mtu kitandani na kila kitu kishafanyika, nimeshikwa mkono na vutwa na kokotwa tu. Kwa akili zangu mimi Hamisi, mimi nashangaa sana, imewezekana vipi? Huwa ndio naanza kufikiria pengine aliyozungumza na shangazi yana ukweli kwa asilimia. Si rahisi kumuhisi mama yako aliyekuzaa ni mchawi. Kwangu ilinipa wakati mgumu sana kulipokea ama kuyapokea mambo ambayo shangazi ameniambia, lakini vitendo ambavyo nakutana navyo mimi Hamisi, mimi vinanipa dalili kabisa, vinanipa pia hisia kuhisi pengine kitu kinachozungumzwa kikawa kina ukweli wake. Lakini unapata wapi uthubutu wa kumuita mamako mchawi? Yaani nawezaje sasa kumuita mama mchawi? Siwezi. Nipo katika wakati mgumu sana. Hamisi ana mengi ya kutuambia, lakini time yetu imekimbia sana sana sana. Mimi natamani kesho tukutane hapa kupata nafasi ya kusonga mbele zaidi, kuweza kujua Hamisi anatuambia nini na amefikia wapi zaidi. Ataenda mjini, ataenda Arusha, ama itakuwa vipi? Atabaki Kigoma? Mimi natamani kesho tukutane hapa kupata nafasi nzuri ya kusonga mbele, kupata mwendelezo. Kumbuka hii ni simulizi tamu, ni simulizi nzuri ambayo imebeba maisha halisi ya ukweli ya ndugu yetu anaitwa Hamisi kutokea pale Kigoma, na unapata nafasi ya kumfuatilia taratibu. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Yes, tukutane kesho pia. Unapata nafasi pia kunifuatilia pale Instagram kwa kuandika tu Kijumbe Brand. Utanipata hapo, utaniona hapo, tutazungumza hapo. Kama una mkasa wako na wewe pia nakukaribisha kama alivyofanya Hamisi kutokea Kigoma. Utanipata tu kwa jina la Kijumbe Brand pale utakapoandika hivyo.